Ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamnisadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Bwana bariki neno lake. Tuombe. Baba, tunaenda kujifunza sasa neno lako, tuko tayari kujifunza. Lifanye neno hili likaguse haja zetu, asije akawepo hata mmoja atakayeenda bila kupata kitu cha kumfaa katika maisha haya. Fungua akili zetu za kiroho, masikio yetu tusikie neno lako, na utufanye baada ya kutoka hapa tukaende kutafakari na kuanza kusogea karibu na wewe. Tubariki sana katika jina la Yesu, amina. Yesu anakuja upesi. Jihusishe. Mara nyingi katika maisha haya tumeshazoea kusikia habari ya Yesu anakuja, na imeshafika wakati watu wamezoea habari ya hilo neno. Yaani hata ukimwambia mtu Yesu anakuja, hata ameshazoea, na tumeshazoea kulisikia toka tukiwa wadogo mpaka wengine wanataka kufa, wengine wamezeeka, wengine wameshakufa, lilihubiriwa. Na hata siku ya leo bado Bwana anazidi kutukumbusha kwamba tazama naja upesi. Na hata Biblia yetu kila siku tunapokuja kanisani tunakuja kujifunza habari za kuja kwa Yesu. Na hata tuliokaa hapa, hitaji langu kubwa ni kumwona Yesu anakuja mawinguni. Lakini kabla hajaja tunapaswa kujihusisha. Nilishuhudia bibi yangu alikufa na miaka 88, alikuwa nikiwa mdogo ananiambia mwanangu Yesu anakuja. Akafa, kacha Yesu hajaja bado. Toka zamani akina Petro walihubiri habari za kuja kwa Yesu. Na katika kuhubiri kwa kuja kwa Yesu kuna watu pia walikuwa wanaamka na kuondoka kuhubiri kuja kwa Yesu. Na hata zama zetu kila siku tunahamasishana tuhubiri Yesu anakuja. Na kwa kweli Yesu anakuja. Haijalishi atakuja kesho, haijalishi atakukuta una ugonjwa, haijalishi atakukuta umeachwa na mume wako, haijalishi atakuja akukute ukiwa mpweke, haijalishi atakukuta kanisani au nje ya kanisa, lakini Yesu anakuja. Siku ya leo nahitaji nizungumzie baadhi ya viashiria ili nijue kwamba nyakati tulizopo ndizo nyakati ambazo ni za kumpokea Yesu anayekuja. Na wakati tuliopo, kama hatutabadilika, hakika nafasi zetu zitachukuliwa. Nitazungumzia habari ya viashiria 10 tu ambavyo Bwana anahitaji tujue siku ya leo kwamba muda tulionao sio rafiki. Kiashirio cha kwanza, kitabu cha Luka mstari wa 21, Luka 21 mstari wa 25 hadi 33, anazungumzia kwamba Yesu alisema kabla sijaja kutakuwa na hofu kuu duniani. Watu watakuwa na hofu ya maisha, watu watakuwa na hofu ya dini, watu watakuwa na hofu ya uchumi, watu watakuwa na hofu ya ndoa zao. Na anasema kutakuwa na watu ambao wamevunjika mioyo. Jambo la kwanza ambacho ni kiashiria cha kuonyesha kwamba Yesu anakuja ni kuvunjika mioyo. Hata hapa tulipokaa kuna watu wamevunjika mioyo kwa sababu ya changamoto. Kuna watu wanavunjika mioyo juu ya maisha haya. Hebu tusome kidogo. Luka 21 mstari wa 25 anasema, tena itakuwa na ishara katika jua. Pamoja na kwamba ishara zipo nyingi, kutakuwa na ishara katika jua, katika mwezi, hizo tumeshazoea kuziona, katika dhiki ya mataifa, katika nchi, kwamba kutakuwa na ishara. Hizo ishara tumeshazoea. Kuna ishara ya nyota ilitajwa, kuna ishara ya jua ilitajwa, kuna ishara ya mwezi ilitajwa, hayo tunayajua. Lakini hata anga ile unaloliona, zamani mvua ilikuwa ikinyesha kwa wakati, sasa hivi anga halieleweki. Kuna ishara juu angani. Lakini pia anasema kwamba watu watakuwa wakivunjika mioyo kwa hofu, kwa kutazama mambo yanayopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Wakati huu ndio nguvu za mbinguni zitatikisika. Mambo ya ulimwengu yanazidi kuharibika, na kabla Yesu hajaja uovu utakomaa na watu watavunjika.
Mioyo. Tunaishi katika dunia ambayo watu wanavunjika mioyo. Wakati watu wanapovunjika mioyo katika maisha yao ya kila siku, wewe songa mbele. Haleluya. Wakati watu ambapo wanavunjika mioyo juu ya kuja kanisani, juu ya kufanya kazi ya Yesu, wewe songa mbele. Ishara inayoonyesha kuwa Yesu anakuja ni hofu. Kulikuwa na corona, ndio hiyo imeenda. Sasa hivi hofu imejaa, watu hawana amani. Unapoyaona hayo, changamka. Hicho ni kiashiria cha kwanza. Kiashiria cha pili ambacho kinaonyesha muda sio mrefu tunamuona Yesu kimetajwa katika Ufunuo sura 13 mstari wa 11 hadi 18. Anazungumzia habari ya chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu. Mifumo ya ibada itabadilika. Wakati tunaoendea mifumo ya ibada inabadilika kabisa. Zamani watu walikuwa wanawiwa kuja kanisani. Kabla Romani haijasimama kutangaza habari ya kubadilisha amri ya nne au kubadilisha siku ya kuabudu, kutakuwa na mifumo ya ibada kubadilika. Sasa hivi mifumo imebadilika. Mtu ameshazoea anakuja, kwa mfano kuna mtu leo amekuja kanisani, atakuja sasa hivi asubuhi, mchana anarudi kulala, hata haumii. Tangazo ambalo Yesu alisema kwamba mnapoona mifumo ya ibada inabadilika, jua linakuja. Na kabla haijabadilika kanisani, watu tumeshaanza kubadilisha mifumo ya ibada. Tangazo ambalo mchungaji amesimama kusema habari ya mipira lilikuwa sio tangazo letu. Na juma hili nikawaambia kuna mambo makubwa matatu na mawili niliwaambia, la tatu talisema leo, ambalo shetani analitumia sana kubadili mifumo ya ibada. Jambo la kwanza nikawaambia shetani anatumia michezo, na hata michezo mikubwa ameweka siku ya Sabato, watu waivunje Sabato ya Bwana. Mfumo wa ibada ubadilike katika maisha yako. Na kwa kweli usipokuwa makini na mfumo unaobadilika utaachwa. Wakati tunaagana kabisa. Lakini shetani ameleta miziki. Kila siku inawavuta watu kwa shetani. Miziki inabadilisha mfumo wa ibada. Nashukuru hapa kwenu mnaimba vizuri, hamuimbiimbi. Ngoma hapa kwenu hazipigwipigwi sana. Nilipojifunza semina ya muziki nadhani miezi miwili, ndio nikagundua kuna nyimbo za kuhamasisha ngono zinaimbwa. Unaweza ukamwimbia Yesu kumbe unahamasisha mambo ambayo hayafai kabisa. Mfumo wa ibada unabadilishwa. Sasa hivi dhambi nyingine imekuwa uzinzi, inalitesa kanisa la Mungu. Tunapoona mifumo ya ibada inabadilika, watu hawajali ibada za kanisani. Nyuma nimekumbushia pia ibada za nyumbani, jua Yesu anakuja. Hilo ni namba mbili. Yesu akasema mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama katika sehemu fulani, jueni saa imefika. Kabla Romani haijaanza kutangaza siku ya kuabudu, sasa hivi ndio watu wanaanza kubadilisha mifumo ya ibada. Wewe ambaye ulikuwa uzoei kuja Sabato na kuitunza, itakapotangazwa hautashangaa wala hautaona shida. Lakini wewe ambaye kila siku unajitahidi kuitunza Sabato ya Bwana, kuishika ibada ya Bwana na kuitunza, hautajuta. Haleluya! Hicho ni kiashiria cha pili, na kimetajwa pia katika Mathayo 24 mstari wa 15 hadi 25. Mathayo 24 inataja habari hizo. Lakini kiashiria cha tatu ambacho kinaonyesha Yesu anakuja kimeandikwa Ufunuo sura ya 13 mstari wa 16 na 17. Naomba tusome pale. Kiashiria cha tatu ambacho usipokuwa makini unaweza ukawemo, na usipokuwa makini unaweza ukapotea. Kiashiria cha tatu anatuambia katika Ufunuo sura ya 13:16, anasema naye awafanya wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru na watumwa watiwe chapa katika mkono wake wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Sasa hivi shetani anafanya kazi kubwa ya kuwapatia watu wakubali kupokea chapa. Yaani sasa hivi hamjanielewa, shetani ana plani ya kupunguza wanadamu, anawapunguzia uwezo wa kufanya maamuzi katika kumtafuta Mungu. Anazidi kuwapatia watu hamu ya kupunguza uwezo wa kuwafanya watu wapende mambo ya Mungu. Imeandikwa kwamba wakati huu shetani kabla hajaenda kutia chapa, najua chapa ina mambo makubwa mawili. Wakati fulani tulizungumzia kwamba watu watakapokiri kuifuata Jumapili, wakati fulani tunasema kwamba watu watakapolazimishwa kufuata Jumapili, lakini wakati huu ndio shetani anafanya kazi kubwa ya kubadilisha akili za watu.
Katika kitabu cha Luka sura ya 21 kuanzia mstari wa 34, ukipata nafasi utasoma nyumbani, hadi 35. Luka 21 amezungumzia baadhi ya vitu ambavyo shetani amekuwa akiwajaza watu wake. Anasema, basi angalieni mioyo yenu isilemewe na ulafi. Wakati huu shetani anajaza watu kuwa walafi. Jamani, watu wanapenda kula, wanakula kila kitu, kila kitu, soda yumo, bia yumo, ovyo ovyo tunakula, na shetani analeta magonjwa humo humo, na shetani sasa anafanya watu wawe walafi. Kuna mtu ukimwambia njoo kanisani na kuna harusi, anaona bora akale wali, hela yake ile ya kadi isipite bure. Kuna mtu ukimwambia njoo kanisani kwenye vikao, kuna sehemu moja nilienda, wanaambiwa njoo kwenye baraza, wanasema sisi hatuji kama hakuna kula. Watu ni walafi. Hizo shetani amejaza ulafi, sio tu ulafi. Jambo jingine anasema kwamba kutakuwa na ulevi, lakini pia shetani wakati anajaza watu masumbufu ya maisha haya. Nyuma tumejifunza kwamba Mungu anahitaji kutubariki ili tujenge ufalme wake. Lakini sasa hivi kuna watu hata hapa vichwa vyetu vimejaa namna ya kujenga falme zetu. Unawaza ujengeje nyumba nzuri, wazi mambo ya Mungu yaendeje kwanza. Unawaza maisha yako yaendeje vizuri, lakini watoto unawaza watasomaje shule nzuri, lakini wazi namna ya kuwafanya watoto wakue kiroho. Shetani anajaza watu masumbufu ya maisha na amejaza vichwani mwetu, sio tu masumbufu. Anatuambia siku ile itakuja, itatukuta kama vile wezi wanavyokuja usiku kuiba. Shetani ametujaza mambo mengi vichwani, na hiyo ni ishara. Unapoiona hiyo ishara ujue kwamba tunamsubiri Yesu atakuja. Lakini unaposoma kile kitabu cha Luka, Mathayo 24:37 hadi 39, inasema kwamba wakati shetani anawajaza watu kuoa na kuolewa. Sasa hivi watu wanaoa na kuolewa, uzinzi. Yaani mtu leo kuvunja ndoa wala hata haina shida. Zamani mtu alipokuwa akimwacha mume wake watu wanashangaa, akimwacha mke wake watu wanashangaa. Leo mtu anaweza akaoa akafukuza, akaoa tena akafukuza. Yaani mwanamke kuoa na kufukuza sio shida, kubatizwa mara mbili au mara tatu sio shida. Viashiria hivi vinaonyesha Yesu anakuja. Na wakati fulani shetani anawajaza watu mambo mengi ambayo hayana ufalme kwao, hayana uzima ndani yao. Ngono, dhambi imekuwa mbaya sana katika kanisa la Mungu. Watu wamekuwa wazinzi kwa sababu tunakula ovyo ovyo, miili yetu inawaka tamaa. Vijana hawajizuii, watu wazima hawajizuii, hata ndoa tunazoenda kufunga siku hizi. Unakuta mtu tayari ameshaonja, anakuja kutuambia mimi naoa. Unaoa nini? Viashiria ambavyo vinaonyesha Yesu anakuja. Na kwa kweli kama shetani ataendelea kutujaza, hautajitahidi kutoka kwa Mungu, utaachwa. Kiashiria kingine ni swala la uchumi. Kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 16 na 17 utasoma, anasema saa inakuja ambapo kama hautapokea hiyo alama ya mnyama hautaruhusiwa kuuza na kufanya nini? Kuuza na kufanya nini? Wakati tunaoendea uchumi utazidi kuwa mbovu. Na wakati uchumi unapozidi kuwa mbovu, Mungu anataka uifanye kazi yake. Sasa tunayoiendea uchumi utazidi kuwa mgumu. Na hata utajifunza kufanya nini? Lakini kadri uchumi unapokuwa mgumu, piga hatua kumsogelea Yesu. Achana kuwaza na habari za uchumi. Na ngoja niwaambie, ili itangazwe ile amri, ili ukengeufu uje, lazima uchumi udondoke. Na wakati ukiashiria kinachoonyesha kwamba muda sio mrefu tutamuona Yesu ni uchumi kudondoka. Muda tunaoendea hautauza, hautaununua, kwa sababu wakati fulani inawezekana unachotaka kuuza hautapata mahitaji ya kile ambacho unataka kuuza. Unapotaka kununua hautakuwa na fedha za kununua unachotaka kununua, au wakati fulani upigwe marufuku. Sasa hivi uchumi ni mbovu, watu tunapambana na uchumi tu ndio imejaa kichwani, tunasahau kununua hata lesoni, tunasahau kutoa zaka, tunasahau kufanya kazi ya Mungu. Uchumi unapozidi kuwa mbaya, fanya kwa sehemu yako, watu wamjue Yesu. Haleluya! Na kadri tunavyoenda mwisho wa dunia ndipo kutoa kutaongezeka, na kadri tunavyoenda mwisho wa dunia ndipo uchumi utazidi kuwa mbaya, lakini wale watakaokuwa wanajitahidi hao ndio watakaopokea uzima wa milele. Haleluya!
Kuna watu hawalali kwa sababu ya uchumi mbovu. Na ngoja nikwambie, unapoona mambo yanabadilika usimtukane Yesu. Kuna watu kila siku ni kutukana tu Samia, Mama Samia, jamani, hakuna haya kuhusu. Unapoona hayo, changamka. Changamka, Yesu anakuja. Haleluya. Unapoona mambo yanabadilika, changamka. Unapoona uchumi umeharibika nyumbani kwako, mlikuwa zamani mnakula sasa wa 7,000, siku hizi mnakula furu. Eti furu. Na furu siku hizi sijui zimetokea wapi, zimekuwa nyingi kuliko hata dagaa. Unapoona mambo yanabadilika nyumbani kwako, zamani mlikuwa mnakula wali, siku hizi mnashindia michembe. Na wali ule unaitwa mseto. Changamka, Yesu anakuja. Sasa ukikaa tunakuta mama watu wamekaa, sina kila kitu. Na kuna watu hapa hawana aibu. Yaani mtumishi wa Mungu anakuja nyumbani kwako unamwambia sina kila kitu, ukiibiwa. Sema ninapotoka kwa kwangu. Kuna watu wanaga aibu kabisa. Hebu piga picha wewe mama, kama Elia ndo angekutembelea, una unga tu nusu robo kilo ya kupika wewe na mtoto wako mle mfe. Sio kumwambia sina kila kitu. Uchumi unapozidi kuwa mgumu, na wewe pambana, wewe mgumu kumfanya Yesu aje. Haleluya. Sasa kama uchumi utakuwa mgumu, Yesu akasema kwamba ili nije lazima injili itahubiriwa. Lazima na upambane kwenye ugumu huo. Na nyuma nikwambia kwamba jifunze kuona matatizo ya watu kuwa ni fursa ya kwako kuwaleta kanisani. Mwambie mwenzako umesikia. Unapomwona mwenzako analala njaa, wewe jifanye kama vile kwako kila siku mnakula wakati mnashindia furu. Nenda umtie moyo, mpatie na wewe furu wale uje naye kanisani. Kadri uchumi unapozidi kuwa mbaya, na wewe pambana fursa. Unapoona watu wanalia, tumia kulia kwao kuwafanya wamjue Yesu. Sio unawasindikizia. Jamani, magonjwa yatakuua, yatatuua, yatatuua. Wakati unajua kabisa lazima magonjwa yawe mengi. Kuna watu wamekaa tu hapa kila siku, jamani, miguu miguu. Sasa miguu sifanye kazi ya Yesu. Zamani mnaoumwa. Ninajua mnaumwa, lakini kazi ya Mungu inataka uifanye. Maana kama Mungu asingetaka si akuruhusu ufe na miguu yako hayo au na ugonjwa wako. Mungu anajua tuna taabu za uchumi, lakini Mungu anataka tufanye kazi. Pambana. Haleluya. Mwambie mwenzako usikate tamaa. Uchumi utakuwa mbaya ili Yesu aje, lakini katikati ya uchumi Mungu anataka tufanye kitu. Hata wengine nimewaambia fanyeni kitu. Kuna mtu hapa analia, na hata kwa kweli Yesu anajua kabisa huna kila kitu. Hey, huna kila kitu na simu tu. Na kwenye simu umekopa. Hey. Umesongesha. Na siku hizi mikopo ipo tu ya bure bure. Mingine unajua dakika 10 tayari. Mwingine unakopa, unapokopa vinaisha, hauna cha kurudisha, akili zimejaa mikopo, shida. Sasa katikati ya shida usimhubiri Yesu. Hata kama unadaiwa, fanya kazi ya Yesu. Haleluya. Hicho ni kiashiria cha nne. Jambo jingine ili Yesu aje, Ufunuo 13 mstari wa 14 na 15, naendelea, utapata nafasi tutasoma. Anasema kwamba ndipo chukizo la uharibifu litakaposimama na kusema maneno kinyume na nani? Na Mungu. Wakati huu ndipo watu wanazidi kubadilisha matamko ya Biblia. Usipokuwa makini, juma hili tumeambia someni. Sasa hivi watu wanabadilisha matamko kabisa ya Biblia. Kuna wasabato hawatoi sadaka. Kuna wasabato sasa hivi wanasema Roho Mtakatifu hayupo. Kuna wasabato wako hapa hatoi zaka. Kuna msabato yuko hapa anakuja Jumamosi kama misa, na mpo wengi mnaniangalia, na Roho wa Mungu atawaacha. Unakuja tu asubuhi kunisikiliza, kama hapa nikimaliza unaenda kuangalia TV, naangalia Morning Star, ikusaidie nini? Mimi najua Morning Star tumeileta kwa sababu ihubiri injili huko. Naangalia tu Morning Star, mwana wangu, Yesu anakuja, anakuja. Sasa hivi matamko yanabadilika, na ngoja nikwambie, inawezekana matendo yangu yakawa yanaanza kubadilisha kabla haijatangazwa. Kabla Yesu hajaje, wewe ni maisha yangu. Unajua inawezekana tuko hapa, maisha yetu kila siku yanaonesha jinsi ambavyo Yesu ni muongo. Yaani wewe kama hufanyi Mungu anavyotaka, unaonesha Mungu ni muongo. Tunabadilisha matamko. Tunabadilisha matamko. Haumii kwa sababu ya Yesu. Kabla yule mwenyewe ambaye analana 666 hajasimama na kukanusha ibada ya Mungu na maneno ya Mungu, maisha yetu yanaonyesha kuwa sisi tumeshaanza kuacha kabisa. Bwana anatutaka turudi. Wakati ambapo matamko yanazidi kubadilika ya Biblia, Bwana anakutaka uwe mtu wa kusoma neno. Juma hili ninawakumbushia, jifunze kusoma neno la Mungu. Haleluya. Nunueni vitabu msome. Kuna watu hapa wiki naisha hajasoma neno la Mungu. Ametafuta hela, ametafuta hela, anapata tu hela ya mboga. Na mahindi yamepanda bei. Mungu wangu. Soma hata kitabu cha neno la Mungu kikutie moyo. Unaposoma historia ya Yesu, Yesu alipokuja hapa duniani alikuta watu wamechoka Mafarisayo, alafu watu wamechoka Warumi. Yaani watu wamechoka habari ya kanisa na watu wamechoka habari ya serikali. Hawajui waende wapi. Sasa hivi kuna watu wamechoka mambo mengi sana. Nenda kwa Yesu. Sasa hivi matamko yanaenda kuwa mengi. Unaposoma kabla tamko halijaja kubwa. Si unaona sasa hivi ushoga wengine wanaita ni haki ya nini? Haki ya nini? Si haki ya kibinadamu. Achana na ushoga. Nchi nyingine ukimpiga mtoto anaweza kukushtaki ukafungwa. Sio haki yake, atandikwe. Na kadri tunavyoenda mambo yatakuwa mengi sana. Nisiache kusema, nimekumbushwa. Unaweza kubadilisha matamko hata kwa mtindo wako. Sasa hivi kuna wanawake unavaa masuruali jamani, hata aibu hamna. Eti ninajikinga na ulinzi na wabakaji. Wewe. Wengine bila aibu wanavaa mahereni na ni Wasabato wameshabatizwa, wanavaa mikufu. Hata haumii kabisa. Unamuuliza kusema kwani leo Jumamosi? Utaachwa. Yesu anakuja. Kabla watu hawajaweza kubadili maandiko, hebu jifunze kuyaishi maandiko. Yasome na uyaishi. Yasome na uyaishi. Wewe mama, soma na uyaishi. Sisi tusome tuyaishi. Tusibadilishe maandiko. Kabla Yesu hajaja, kiashiria kitakachofanya Yesu aje ni kubadilisha maandiko. Tunaishi kinyume na maandiko. Hilo ni jambo la tano. Jambo la sita, kuabudu Jumapili sio Jumamosi. Hilo najua tunalijua. Utakapoanza kuona watu wanazidi kuambiwa jamani, sasa tubadilishe siku ya kusali, Yesu anakuja. Yaani utagundua kuwa sasa hivi Jumamosi watu wanajua ni siku ya kazi kabisa. Kabla haijatangazwa inaanza kuingia taratibu, jua Yesu anakuja. Lakini kitu kingine cha saba kimeandikwa kitabu cha Hosea 10, Hosea 4 mstari wa 10 hadi 14, anasema kukoseshwa kufanya maamuzi kwa kujikuta tumeingizwa katika utumwa wa dhambi. Sasa hivi shetani anachofanya, anatubidisha tukose kushindwa kufanya maamuzi. Hebu tusome hapo kitabu cha Hosea. Kuna vitu pale ambavyo ukiviona duniani hapa ujue usipokuwa makini Yesu anakuja. Hosea ni kati ya vitabu vidogo kwenye Biblia yako, kiko nyuma ya kitabu cha Yoeli. Hosea 4:10 anasema nao watakula lakini hawatashiba. Hivi huwa mnakula mnashiba? Eh? Zamani watu walikuwa wanakula hadi wanaacha chakula, siku hizi hata habakizi. Lakini akasema sio tu kula, watafanya zinaa. Sasa hivi tunaishi katika kipindi ambacho watu hawashibi, watu wanafanya zinaa, lakini kingine, lakini wataongezeka kwa sababu wameacha kumwangalia Bwana. Uzinzi na divai, yaani ulevi, huondoa fahamu za wanadamu. Ukiendelea wewe kufanya uzinzi utapotea. Anasema kwamba ulevi na uzinzi zinaondoa fahamu, lakini anasema kwamba watu wangu hutaka shauri kwa gongo lao na fimbo yao huwahubiri mambo, maana roho ya uzinzi imewakosesha, nao wamekwenda kuzini mbali na Mungu. Hutoa dhabihu juu ya vilele vya milima na kufukiza uvumba chini ya miamloni, na mengine imetajwa hapo. Anasema sitawaadhibu binti zenu wazinipo, wala bibi harusi zenu wafanyapo uasherati.
Maana wao wenyewe huenda kando na wanawake wazinzi. Hapa anasema kwamba mtakapoanza kuona watu wa Mungu wanaanza kuiga mambo ya kidunia kwenye habari ya kula, kunywa, kuvaa, mtindo wa maisha. Anasema kwamba kanisa la Mungu, wana wa Israeli wanaambia kwamba mtakapoona wana wa Israeli wanaanza kuiga mitindo ya watu wengine, ndipo Yesu atakapokuja. Yesu anatutahadharisha, unapoona watu wengine wanazidi kuasi, changamka. Haleluya, haleluya jamani. Juma hili kuna neno nilisema, kuna watu hawajanielewa. Tunakoenda ukiasi hatutasumbuka na wewe, tunataka watu wapya. Sasa hivi tunakoenda, Roho wa Mungu anahama. Ukijitahidi kuiga mitindo ya dunia, ukiacha utakosa hata mtu wa kukuleta. Jitahidi kulinda imani yako. Sasa hivi Roho wa Mungu anahama taratibu, na kwa hakika matendo yale ambayo yalikuwa ndani ya asili yanaanza kuwa wazi. Ukiasi, Mungu atakusaidia upotee jumla. Lakini kabla hatujafika huko, tunaambiwa kwamba unapoyaona hayo, jua Yesu anakuja. Jambo la lingine, Mathayo 24:28 anasema utakapoona ishara na maajabu duniani, makanisa yanazidi kuwa mengi, maombezi yanakuwa mengi, watu wanapenda ishara, shetani analeta magonjwa na kuyatibu. Wakati fulani shetani anaweza akatumia wanasayansi wakaleta magonjwa na kuyatibu, jua Yesu anakuja. Jambo lingine, Wakolosai 3 mstari wa 5 hadi 11 anazungumzia utakapoona ibada za sanamu zimeanza kuingia katika makanisa yetu au katika maisha yetu, jua Yesu anakuja. Waabudu wengi watakapotengwa na mitindo ya maisha, jua Yesu anakuja. Jambo la mwisho anasema onyo maalum kwa watakaopokea. Tumeambiwa kwamba ole wake atakayeingia katika Babeli. Kwa nini nimeleta somo la hili mchana wa leo? Bwana anataka tujitambue. Wakati ulimwengu unafanya kazi kwa ajili ya kuongeza uovu, sisi tufanye kazi kwa ajili ya kuhubiri injili ya Bwana. Sikia, hebu dhambi isitawale katika mwili wako ufao. Maisha yetu ni miaka michache, miaka 70. Tumwambie Mungu atusaidie dhambi isitutawale. Jambo lingine, usitumie nguvu Mungu alizokupa kwa mambo yasiyofaa. Nguvu Bwana alizokupa ni kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Usitumie nguvu ambazo Bwana alizokupa kwa ajili ya mambo yasiyofaa, kwa ajili ya mipira, kwa ajili ya maonesho, kwa ajili ya kufanya mambo ambayo hayana uzima ndani yako, kwa ajili ya uzinzi. Bwana amekupa nguvu, amekupatia muda, amekupatia hela, amekupatia mvuto, amekupatia vitu vingi. Unatumia hivyo vitu kwa ajili ya mambo yasiyofaa. Tunatahadharishwa, usitumie uwezo wa Mungu uliomo ndani yako kuharibu hekalu la Mungu. Jambo jingine, tunza upendo wako kwa kufanya kazi ya Mungu. Ukisema unampenda Yesu, fanya kazi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Jambo jingine, weka tumaini lako kwa Yesu. Maisha yanapozidi kuwa magumu, usisumbuke, usihangaike. Kitabu kile cha Mathayo 11 mstari wa 28 anasema kwamba Yesu akasema, leteni mizigo yenu yote kwangu, nami nitafanya nini? Weka tumaini lako kwa Yesu. Inawezekana ndani ya maisha yako una mzigo mzito, usisumbuke peke yako, mpatie Yesu nafanya kazi yake. Inawezekana unasumbuka, mara yako ya mwisho ulifunga ukaomba lini? Ni mara ngapi unaomba kwa siku? Ni mara ngapi unafunga, unaombea familia yako, unaombea maisha yako, unaombea ushindi dhidi ya dhambi? Ukitaka usinaswe katika nyakati ambazo shetani anafanya mambo mengi kwa ajili ya kufunga historia hii ya ulimwengu huu, wakati watu wanaandaliwa kwa ajili ya kuokolewa, ukawa mmoja wao. Kuwa mtu wa kujali mambo ya Mungu, kuwa mtu wa maombi, na Bwana atakusaidia. Kuna mengi mabaya yatafuata ili uiache imani yako. Inawezekana ni mateso, inawezekana ni dhambi ambazo zinakuvuta, inawezekana ni kiburi, inawezekana ni ndugu, inawezekana ni wazazi. Kuna mambo inawezekana yakakufuata huko mbele, hata ndoa yako kuchezewa, uiache imani. Yesu anatutia moyo, tumtegemee Yesu, atatusaidia katika maisha yako. Jifunze kumtegemea Yesu.
Yesu anakuja. Pamoja na kwamba Yesu anakuja, shetani anachukia wafuasi wa Yesu. Lengo la shetani anataka kuone wewe ukianguka dhambini. Lengo la shetani anataka kuone wewe ukichekwa na dunia. Lengo la shetani anataka kuone wewe hauji kanisani. Lengo la shetani anataka kuone wewe hautunzi sabato ya Bwana. Lengo la shetani anataka kuone wewe unahangaika na ya duniani lakini haujali mambo ya Mungu. Lengo la shetani anataka kuone wewe hauimbi, lakini Bwana anataka aendelee kukushikilia. Lakini kabla Yesu hajakushikilia, wakati shetani anawavuta watu wengine kwake, kuwa mtu wa maombi, soma neno la Mungu, fanya kazi ya Mungu, hautanaswa. Mwambie mwenzako omba sana, mwambie soma sana neno, mwambie mwenzako toka ukahubiri. Kwa nguo zako nenda ukahubiri, kwa fedha zako nenda ukahubiri, kwa kwenda kuona wagonjwa, kutumia muda wako nenda nunua vitabu. Nyuma tumehamasishana wakati fulani, jifunze kununua hata kitabu kimoja na kuwapatia watu. Tumia muda wako kwa ajili ya kumtangaza Yesu. Unapokuwa ukifanya kazi yako yoyote ambayo Mungu amekupatia, ajira yoyote Mungu aliyokupatia, jua ajira hiyo amekupatia ili ujenge ufalme wa Mungu. Wewe ni mwalimu, katika mshahara wako tumia kila mwezi angalau mtu mmoja aanze kujifunza tabia ya Yesu kutoka kwako. Wewe ni mfanyabiashara, kaela kako kwa mwezi angalau tumia hata pesa kidogo kumfanya mtu mmoja abarikiwe juu ya biashara zako. Wewe Mungu amekupatia ujasiriamali, wewe ni mkulima, tumia ukulima wako kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Usijinufaishe wewe tu, unaweza kununua magari tu wewe, unawaza tu kununua vitu vizuri wewe mwenyewe, unawaza kujinufaisha hapa duniani, unawaza kusomesha tu watoto wako wenyewe. Angalia hata watoto wa majirani, ukiwasaidia utaokoa nafsi zao. Bwana anatamani tujue anakuja. Jifunze kujihusisha. Yesu anakuja. Isije ikawa desturi kama wengine waliozoea kusema. Ngoja nikwambie, haijalishi wewe ni mama, toka nenda ukamhubiri Yesu kwa mama wenzako. Haleluya wa mama. Wewe mzee, kuna wazee wenzako Bwana bado anataka uwahubiri, nenda. Wewe kijana ndio unajiona sasa wewe ni mzuri, nenda ukahubiri wazuri wenzako waje kwa Yesu. Kwa uwezo Mungu anaotupatia, jifunze kutoka. Sikia, usitafute kisingizio unapofanya kazi ya Mungu. Visingizio vitaikwamisha kazi ya Mungu. Bwana akikupatia uhai, toka, tumia ulicho nacho, watu wamjue Yesu. Asubuhi ya leo kuna watu wako hapa wamekuwa wakijitahidi sana kufanya kazi ya Mungu, na kwa kweli wanasema, Yesu, endelea kutupatia nguvu, tuendelee kuifanya kazi yako, endelea kushikilia maisha yetu tusinaswe. Japokuwa dhambi ni nyingi, yuko mtu hapa anasema, Yesu, nisaidie nisivutwe na dhambi, nisaidie nivute kwako. Kama uko hapa na unasema, Yesu nisaidie, kadri ninavyoendelea kufanya kazi yako, watu wengi wakujue kupitia kwangu, unaweza ukasimama tukaomba. Lakini inawezekana kuna mtu yuko hapa hajaanza kufanya kazi ya Mungu na anatamani kuanzia leo aanze kutoka, ajihusishe, asikae bure. Kama alikuwa yeye hajali mambo ya Mungu, anasema Yesu nisaidie kuanzia leo na mimi niwemo, niwemo. Unaweza ukamwambia Yesu tutakapokuwa tunaomba, Mungu nisaidie na mimi niwe mtu wa kujihusisha, nipunguzie matatizo. Inawezekana uko hapa wewe una shida, kwa kweli unaziona shida zako zimekuwa vikwazo katika maisha yako, na unatamani kumwambia Yesu, nibebee shida zangu, nifanye kazi yako. Utakuja hapa mbele, tutakuombea. Wakati fulani unatamani kwenda, lakini kuna kitu kamekuwa mwiba, na unatamani siku ya leo mchungaji aombe kwa ajili yako mwiba utoke, ili Mungu akuingize kazini. Njoo hapa mbele. Inawezekana unatamani kutoka, hauna hela, labda wewe afya yako ni mbovu, au kuna mwiba fulani ambao unatamani Yesu akitoa huo mwiba utaendelea kudumu kwa mwaminifu kufanya kazi yake. Utakuja tutakuombea. Inawezekana mwiba wako ni